Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari. Yes, kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama na mpenzi wa klabu ya Simba kindakindaki, lakini pia ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Kama klabu ya Simba tumepitia kadhia nyingi, na juzi mmesikia press ambayo imezungumzwa na wajumbe ambao tuliwachagua kwenye mkutano mkuu uliopita waweze kutuwakilisha kwenye bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba kama viongozi wetu. Mkutano ambao ulifanyika tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 mwaka jana. Kwa madhira hayo mpaka leo mwaka 2024 mwezi wa sita tarehe 10 leo, ina maana wana mwaka mmoja tuseme na miezi mitatu kuelekea mwezi wa nne. Sasa kwa kile ambacho wajumbe wetu wamechokiongea, kwanza kinatia mashaka na kimezua sintofahamu kubwa baina yetu sisi wanachama wa klabu ya Simba, na mpaka dakika hii watu wanavurugana, vichwa vinawaka moto, hatujui hatima yetu ni ipi. Zimebakia siku 60 kuanza kwa ligi kuu ya NBC Premier League. Wiki ijayo Jumamosi dirisha kubwa la usajili linafunguliwa. Hatujui maandalizi ya klabu yetu yakoje, usajili tutafanya na kama mnavyojua msimu uliopita tumepoteza ubingwa wa NBC Premier League, mwenzetu Young Africa na ameendelea kunufaika kwa kuwa bingwa nchi hii mara tatu mtawalia, na hii migogoro mwisho wake itakuwa lini? Sasa ukisikiliza press conference ya wajumbe wa kuchaguliwa kwa upande wetu wanachama ambao watuwakilisha kwa asilimia 50 kwenye madhira kwa muktadha wa katiba ya klabu ya Simba, ni kwamba wameferi pakubwa kwenye sehemu ya uongozi, na maana zile kelele ambazo mimi Dr. Mohamed Hamisi na wenzangu tulikuwa tukizilalamikia kuhusiana na uongozi, maana yake majibu yake ni big yes, kwamba zilikuwa ni za kweli na wala zilikuwa sio za kugushi wala za kuzusha wala za kumpaka mtu matope, kwa sababu wao wenyewe wamekuja mbele ya nyinyi waandishi wa habari wakaeleza kweli kuna mpasuko kwenye uongozi, na wamesema na wamekiri kwa macho yao na kwa mdomo wao kwamba wana mwaka zaidi ya mwaka mmoja hawajakutana na mwekezaji, kwamba upande wa asilimia 51 wa wanachama ambao mwenyekiti wetu Mangungu ndio mwenyekiti, yes, na upande hule wa mwekezaji ambaye asilimia 49 yupo Mohamed Dewji Mo na wajumbe wake saba, maana yake mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wengine sita wa kuteuliwa na yeye, hawakai meza moja. Swali la kujiuliza sisi wana Simba na wanachama, kama pande hizi mbili ambazo zinaunda asilimia 100 hazikai meza moja au hazizungumzi lugha moja, je, kuna maendeleo ya Simba hapa? Jibu ni big no. Kama upande wa mwekezaji na upande wa wanachama hatukai meza moja kuzungumza lugha moja, maana yake maendeleo hapa hakuna. Na ndio maana unaona Mohamed Dewji Mo ameanza kuchukua hatua, amewajibisha wajumbe wake wa bodi waachie madaraka, na wao yes, mmeona baadhi ya wajumbe kweli wamekubali kuachia madaraka, na mmoja wa wajumbe ni Mheshimiwa Rashidi Shangazi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rashidi Shangazi ambaye ni mbunge wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi mazuri na ya kibusara na hekima ambayo alichukua kuridhia kujiuzuru kwa nafasi hiyo ya ujumbe wa bodi, na nyinyi mlimsikia akakiri hilo kwamba limetokea. Kwa hiyo sisi kama wanachama, msimamo wetu tunajiuliza kama upande wa mwekezaji Mohamed Dewji Mo umewajibishwa na mwenyewe ambaye aliwateua, vipi kuhusiana na upande wetu sisi ni msafi? Kwa sababu wao wote walikuwa ni kwenye meli moja, kwenye tenga moja. Sasa kama upande mmoja, ubavu mmoja umeoza, maanake na ubavu mwingine pia unasitofahamu. Sisi binafsi tunaomba na wao waweze kuachia ngazi, wajiuzuru kuanzia mwenyekiti Murtaza Mangungu na wajumbe wake wote sita, ili sasa uitishwe mkutano mkuu wa dharura ambao utaunda kamati kuu ya mpito ya uchaguzi, ili tuweze kufanya uchaguzi kwa viongozi ambao watakuwa na uchungu na hasira na klabu ya Simba na wale ambao watakuwa na maono makubwa ya kutufikisha nchi ya ahadi. Huo ndio msimamo wa sisi wanachama wa klabu ya Simba. Ukija kuzungumzia swala la mwekezaji, press ile inafanyika, wanasema mwekezaji Mo Dewji kwamba kuna pesa alikuwa anatoa ndani ya klabu ya Simba, hizo pesa amesema anazidai. Ni kweli lipo hivyo, lakini sasa walikuwa wapi muda wote kutuambia hao mambo? Walipaswa kutuambia kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu sisi kama wanachama, mimi nakumbuka Dr. Mohamed Hamisi na nyinyi waandishi wa habari wote hapa ni mashahidi, tulikesha wote pale kwenye uwanja, kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere Posta. Tumeshiriki uchaguzi kuanzia asubuhi, tumesimama, tumeacha familia zetu, tumeacha majukumu yetu, tunavuja jasho kwenye jua kali kwa ajili ya kutimiza haki yetu ya kikatiba kama katiba yetu inavyosema ya klabu ya Simba ya kumpa haki mwanachama kuchagua viongozi anaowataka. Na uchaguzi ule matokeo ya kutoka siku hiyo hiyo yaitoka siku yake, tumekesha pale mpaka asubuhi.
Sasa tukawachagua viongozi ambao kuna mabovu au kuna madhaifu yanaendelea ndani ya uongozi wao, na sisi ndio tumewapa ridhaa ya kwenda pale kututetea kama wanachama, lakini wakashindwa kutuambia kwa wakati kwamba jamani, wanachama, klabu yenu ambayo mmetutuma sisi tukawasemee au tukawasimamie mambo yenu ya kiutendaji kwa niaba yenu, kuna mambo haya yatokea. Wangeita hata mkutano wa dharura wa wanachama ili wasikize changamoto, tusikilize kile ambacho wanapitia kama changamoto kwa uongozi wao, ili sisi wanachama kupitia mkutano mkuu basi tuwashauri kwamba haya yanayotokea basi twende kwa mfumo huu, ili mwisho wa siku maendeleo ndani ya klabu ya Simba yapatikane. Lakini wao wakaendelea kukaa kimya. Kuna mtu alikuwa anamkumbatia, inawezekana ndio maana wamekaa kimya, lakini maji yameshikafika shingoni, wanakuja kutueleza haya. Kwa hiyo sisi hawana cha kutuambia. Sisi ni kwamba msimamo wetu tunawataka wote kwa ridhaa yao wajiuzuru, kuanzia mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wote wapige chini. Upande wa mwekezaji ameshasafisha nyumba kule, tunasubiri upande wetu wajiuzuru, ili sasa tupate Simba ambayo itakuwa imara, yenye viongozi makini, wenye uchungu, lakini wenye kila kumthamini mwanachama na mchango wake, na wenye mapenzi mema na klabu hii ambao watatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Hiyo ndio msimamo wetu wanachama wote kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Lakini kingine ukijiuliza kwa haraka haraka, wanamkataa Mo leo kwa sababu zipi? Kwa sababu mfumo wa transformation haujafika mwisho mpaka dakika hii. Ni mwaka wa 6 sasa, transformation imekwenda tangu toka mwaka 2018 mpaka leo haijafika mwisho. Na hapa katikati alizungumza mwekezaji wetu Rais wa heshima Mohamed Dewji akasema mfumo wa transformation au mchakato umechukua muda mrefu, mimi nimechoka. Kuna watu wanikwamisha wako ndani ya Simba na kuna watu wanikwamisha wako nje ya klabu ya Simba. Hao watu tafikia hatua atachoka, atawataja. Alizungumza jambo. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Simba inawezekana ukawa ndio sehemu ya kukwamisha mchakato huu usifike mwisho, ili klabu ya Simba ipate nafasi ya kupata mwekezaji sahihi ambaye anaweza kaihudumia klabu kwa usajili, kwa masuala zima ya usajili, uendeshaji wa klabu ya Simba, timu ikapata mafanikio na yeye akanufaika kwa mfumo mzuri wa uwekezaji. Kwa hiyo viongozi hawa sisi hatufai. Tunaona ni viongozi ambao wako pale wanataka kuizamisha kabisa hii meli ya klabu ya Simba, kwa sababu miaka mitatu hakuna ambacho wametuofa. Sasa watatuambia nini sasa hivi? Kwa sababu mwaka wa kwanza tumekosa ubingwa, mwaka wa pili hata kombe la mbuzi hatuna, mwaka wa tatu tumeishia kupata ngao ya jamii pamoja na kombe la Muungano, na timu imeshuka daraja, imekwenda shirikisho. Leo Simba tunakwenda shirikisho, bora tungeenda shirikisho kutolewa timu bora kwenye kimataifa huko, lakini tunakwenda shirikisho kwa sababu tumeishia nafasi ya tatu. Leo hadi Azam hatushinda kweli. Klabu ya Simba, klabu ambayo imekuwa na brand kubwa barani Afrika, klabu ambayo imekuwa na fan base kubwa, klabu ambayo imevuka mipaka mikubwa ndani ya bara Afrika na nje, leo ni ya kuishia nafasi ya tatu, tena kwa kuomba Mungu, ingewezekana tumeishia nafasi ya 4. Kwa hiyo binafsi ni kwamba viongozi wetu wameferi, tunawajibu kwamba press yenu tumesikiliza, nyinyi na mwenyekiti wenu mwachie tu timu kwa ridhaa. Na nichukue nafasi hii kumwambia mwekezaji wetu, sisi tupo na mwekezaji wetu bega kwa bega, tunamuunga mkono Mohamed Dewji Mo kwa vitu vitatu au vitu vinne. Kitu cha kwanza alianza kuisaidia klabu ya Simba kabla hata hajawa mwekezaji. Hao ni mapenzi makubwa. Wanachama wengi wa klabu ya Simba hata kuchangia tu ada zao za matawi ni ngumu kuchangia, lakini Mohamed Dewji Mo aliweza kusaidia klabu ya Simba hata kabla hajawa mwekezaji rasmi wa klabu ya Simba. Katufadhili sana. Lazima tujifunze kushukuru kwa kidogo ambacho tunafanyaje, tunapewa. Mohamed Dewji Mo ametoka na klabu wakati iko klabu namba 96, leo ni klabu namba 7 barani Afrika. Hatushukuru. Na kuna mkutano mkuu tulishahudhuria, akatuambia nataka kuifanya klabu ya Simba iwe klabu tishio namba 10 katika top 10 best clubs in Africa, Simba iwe moja. Na kweli leo tunazungumza klabu ya Simba namba 7 barani Afrika kwa ubora, lazima tushukuru. Kwa hiyo tulipoingia kule sakata la mabadiliko, manake transformation, Mohamed Dewji Mo alipaswa mchakato uende haraka ili aweke hela kweli. Leo wajumbe wa bodi hawa hawa wanahoji kwamba aisema bilioni 20 ataweka, hajaweka paka leo. Sasa anawekaje hela bilioni 20 wakati transformation haijafika mwisho? Hata kama ni wewe huwezi kuweka hela wakati transformation haijafika mwisho za kukabidhiwa timu. Ni lazima mchakato ufike mwisho ili mwekezaji, sio tu Mohamed Dewji, kama kuna mwekezaji mwingine atahitaji kuja kuwekeza, aje kwenye mazingira ya kuwekeza mazuri ambayo yanampa mazingira bora ya kulinda hisa zake na yeye akanufaika. Ndio maana unaona mpaka dakika hii Mohamed Dewji Mo kweli hiyo bilioni 20 hajaweka, bado iko treasury bond, ingawa kila mwaka hatupa bilioni 3, bilioni 2.4 za kutusaidia kuendesha shughuli. Kwa hiyo bado pia hatufadhili. Kwa hiyo mpaka dakika hii si hatuna cha kumdai Mohamed Dewji Mo.
Kwa sababu makaratasi yamezungumzwa juzi na mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi wa mahesabu ndani ya klabu ya Simba Isa Masudi, mjumbe Dr. Muba pamoja na Selemani Harubu, wamesema kwa mazingira yale yalikuwa hampi hata haipi mamlaka mtu yote kukopa au Mohamed Dewji kuikopesha pesa Simba. Maana yake ni kwamba mpaka dakika hii kama mchakato hujafika mwisho, maana yake hata sisi pia hatuna deni na Mohamed Dewji kwa sababu katupa pesa bila mchakato hujafikia mwisho. Kwa hiyo jamani, tujifunze kushukuru. Sisi binafsi msimamo wetu wanachama tunasimama na Mohamed Dewji Mo. Tunataka kwanza aendelee kuwepo ndani ya klabu ya Simba na aendelee kutusaidia kama jinsi ambavyo anatusaidia, lakini tunausukuma uongozi uliopo madarakani wote ujiuzuru, hautufai mpaka dakika hii, kwa sababu hakuna mchakato wa makaratasi wa miaka 6 mpaka dakika hii msifikie mwisho. Yanga unaona jana pale mchakato wao umefikia mwisho kabisa, mpaka wanamwambia waziri wa TAMISEMI pale anasherehekea vizuri tu. Yaani wameanza juzi kushinda sisi, wao wamefikia mwisho. Wamefikaje huko? Ni kwa sababu uongozi wao umeweza kupita njia ambazo ni sahihi na hatimaye wakaweza kufika. Kwa hiyo tunao watu ambao watukwamisha ndani ya klabu ya Simba, na nitumie wito kumwambia Mohamed Dewji Mo asione aibu wala asijisikie vibaya, asionee haya hawa ambao wanataka wale ambao walikwamisha mchakato huu. Unawafahamu na ulisema utawataja. Tumia fursa hii wataje, ili wana Simba tujue adui yetu ni nani. Lakini pia kuna njama za kumnyang'anya Mohamed Dewji Mo timu zipo zinafanyika. Dr. Mo hizo taarifa nimezinyaka za kiintelijensia ambazo zinafanyika kabisa makusudi ili Mohamed Dewji Mo anyang'anywe timu apewe mtu mwingine. Tunasemaje sisi wanachama? Sisi ndio tulimpa Mohamed Dewji Mo timu mwaka 2018 pale Polisi Messi, tukamwambia mheshimiwa njoo kwenye mkutano, lete bidi yako, tukaipitisha sisi kwa mapenzi yetu kwake na yeye kwa mapenzi yake na timu yetu kabla hata hajawa mwekezaji. Leo kuna watu kwa sababu ya urafi wa madaraka, kwa sababu ya urafi wa pesa, kwa sababu ya uroho wa madaraka wanataka kumnyang'anya Mohamed Mo timu. Mohamed Dewji Mo shuka. Kuna watu wanataka kunyang'anya timu na mipango inasukwa usiku na mchana, wakati umetoka nao mbali. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hilo jambo wanachama hatutoruhusu kutuletea mtu ambaye sisi hatumtaki, mtu ambaye mmepanga naye kwenu huko kwa maslahi yenu binafsi huko, wapiga dili wenzenu, mtuletee sisi kwamba bwana mwekezaji mwingine ni huyu. Sisi hatutaki. Tunamhitaji Mohamed Dewji Mo awepo, lakini katiba ya klabu ya Simba ifanyiwe marekebisho ambayo yatamlinda mwekezaji, lakini pia itatulinda sisi wanachama, kutupa fursa ya kupata wawekezaji wengine ndani ya klabu hiyo ili tuweze kupata mfuko mkubwa wa kuweza kuendesha klabu hii. Lakini pia katiba ya Simba nao pia shida, iweze kumpa mamlaka mwenyekiti wetu. Fikiria leo mwenyekiti wa klabu ya Simba ana mamlaka ya kuongoza mkutano mkuu, lakini hana mamlaka ya kuongoza mkutano ambao hana mamlaka ya kuita mkutano mkuu. Yaani mtu ambaye hana mamlaka ya kuita mkutano mkuu, yeye ana mamlaka ya kuongoza kikao cha mkutano mkuu. Uliona wapi mambo hayo? Leo tunahitaji mkutano wa dharura, wanachama tukajadili haya matatizo na migogoro ambayo tunapitia. Klabu ya Simba ipo kwenye in danger zone. Tupo kwenye kipindi kigumu, tunaelekea kwenye pre-season, tunaelekea kwenye usajili, hatujui usajili utafanyika lini kwa sababu migogoro ni mingi. Hatujui nani anakuja, nani Simba nani anaondoka. Hatujui timu yetu na hatima yetu msimu ujao tutakuwa wapi. Kwa hiyo lazima sisi migogoro yetu tuitatue haraka ili tuweze kufanikiwa msimu ujao. La sivyo tusipotatua migogoro ambayo inatukabili sisi, manake msimu ujao tunakosa ubingwa tena. Ni rai yangu mimi sasa kuambia kwamba Mohamed Dewji Mo, wewe kwa power ambayo unayo, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa bodi, wewe ni mwenyekiti mstaafu wa bodi, wewe ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, unayo nafasi ya kuambia bodi na mwenyekiti wako waitishe mkutano wa dharura wa wanachama wa klabu ya Simba siku mbili hizi tatu zijazo, ili sisi wanachama na nyinyi uongozi kwa upande wa wawekezaji na upande wa wanachama mje mezani kutatua haya matatizo ambayo tunapitia, na sisi tutakuwa na maswali yetu mia kidogo ya kuwauliza nyinyi upande wenu. Mwisho wa siku tupate hatima Simba tunatokaje kwenye kipindi hiki kigumu kuelekea Simba ijayo mpya, ili matatizo haya yaishie ukomo na kila mmoja aweze kufurahia matatizo mafanikio ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao, na sisi furaha na amani irudi mtaani kama ambavyo tulikuwa tunazoea, kwa sababu saizi hali yetu ya kimaisha inayumba mtaani kwa sababu Simba hatufanyi vizuri, tuna migogoro mingi kuanzia kwenye familia, yani mtaani kuna shida shida, tunaishi maisha magumu sana wanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nisiwachoshe sana. Yes, namaliza kwa kusema kwamba msimamo ambao sisi tunao kama wanachama, kwanza tunataka mwekezaji aiamuru bodi iite mkutano mkuu wa dharura wa wanachama sasa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hali ni mbaya. Watu wana mambo yao mengi moyoni ya kuzungumza. Wanachama tumegawanyika, mashabiki tumegawanyika, uongozi umegawanyika, kwa sababu katiba ya klabu ya Simba kwenye ibara ya 17 miongoni mwa vyombo vya utendaji ni mojawapo ni mkutano mkuu AGM. Ukiitishwa pale Haya ambayo yanaendelea mtaani ya kujibishana kwa presi, uongozi unatoka hiki, huyu asema hiki, tutakwenda kuyatatua kwenye mkutano wetu mkuu wa wanachama. Upande wa uwekezaji utakuwepo na mwekezaji atakuwepo, lakini pia upande wa wanachama utakuwepo, ili tuweze kuwajabisha pale. Hilo moja. Lakini pili, viongozi ambao wote wako madarakani waachie ngazi. Yaani natamani nikimaliza presi hii niwe nimeshasikia wameandika barua za kujiuzuru wote, Mangungu na watu wake, mtupishe pale, mmeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu mpaka leo hii unafikiria mwaka wa 6 klabu ya Simba haijasajili, mwaka wa 6 hatujaongeza idadi ya wanachama wapya. Nimejisikia uwivu sana jana Yanga inatangaza eneo la idara ya wanachama wameingiza milioni 665 kwa mwaka huu. Wametupiga gepu milioni 665 kwenye eneo la idara ya wanachama. Sisi tumeingiza shilingi ngapi? Mangungu na watu wenu mmezuia mfumo. Wanachama tulionao ni wale wale wa zamani, ndio nataka ambao mnaweza kuwa control. Ruhusuni mfumo watu wakajisajili ili tuweze kuipatia klabu hii mapato makubwa. Pengine tunaweza pia tukawapunguzia mzigo mkubwa wa wawekezaji ambao wanakuja ndani ya klabu, kwa sababu tayari tuna mtaji wetu wanachama. Let's say tumesajili wanachama 30, milioni 10 tu kwa 30 30, maana yake tuna zaidi ya bilioni 30 kwenye akaunti, ambazo pesa hizo kabla hujaigusa pesa ya mwekezaji tayari una pesa yako bilioni 30 ambayo kutokana na wanachama wako umeikusanya, itakusaidia kuendesha timu, kusajili, kuweka kambi nzuri, kukodisha viwanja, unaelewa vizuri, na mambo mengine ya klabu inaweza kaendelea, hata kugombania saini za wachezaji kipindi cha usajili. Yanga watakuwa wana msuli mzuri kwa sababu kabla ya kumfuata mwekezaji wao tayari wana milioni 613 wanazo za wanachama, ambazo 613 kwa wachezaji wa Kiafrika watatu wawili unawapata wazuri. Sasa hatuwezi kucompete na watu ambao wana mipango mizuri kwa staili hiyo. Lazima sisi turudi tujue tumekosea wapi. Tulikosea kwenye uchaguzi, sawa, Mungu tusamee. Tulikosea kwenye katiba, sawa, Mungu tusamee. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunasimama na Mo Dewji, tunampa moyo, endelea kuisamini Simba, endelea kuipenda Simba, na toka hadharani sasa hivi waseme watu wote wale ambao ulisema kwamba wanakukwamisha, ili sisi tujue adui yetu nani. Lakini pili, usikae kimya. Haya yanayoendelea ukiakalia kimya, maana yake hata wewe pia umeridhia. Sisi wana Simba tunakuunga mkono, tunakupenda, tuko nyuma yetu, na hatutakubali mwekezaji yote aje wa kunyang'anya wewe timu. Bora wewe mwekezaji anayekuja awe partner na wewe, lakini kwamba kutoa ape mtu mwingine, hilo sisi jambo tulikubali. Wana Simba tutasimama na Mo kwa sababu umetutoa mbali. Lakini mwisho wa siku ni washukuru waandishi wa habari kwa muda wenu, mmefanya kazi kubwa. Wale ambao mpokea tuzo hongereni, na wengine ambao hamjapokea tuzo endelee kupiga kazi. Maisha ni yako mikononi mwenu. The Old Sky. Naitwa Dr. Mohamed Hamisi. Kama kuna maswali moja mbili. Sasa sababu ambayo inapelekea sitoe pesa sasa hivi, alikuwa anatoa hela nyingi sana Mohamed Dewji Mo. Ni uongozi ulioko madarakani. Pesa ambayo alikuwa akitoa akifanyia monitoring, wanamuuliza kwani wewe ni mtaalamu? Wewe tulia basi, sisi tunafanya kazi. Umetupa hela, wewe tulia basi. Sasa wewe ni hela yako bwana umetoa, unataka kuifanyia monitoring, kuuliza kile ambacho upewe taarifa, ripoti ile hela. Ni vibaya. Lakini alikuwa anajibiwa kwamba wewe ni mtaalamu, tulia. Utajisikiaje? Hiyo moja. Lakini pili, pesa ambayo ametoa ifanye 1 2 3 4, ilikuwa iende kufanya kazi kama vile ambavyo ameelekeza, utaendelea kutoa hela? Jibu ni hapana. Lakini tatu, mchakato wa yeye kufikia mwisho wa transformation haujafika mwisho. Zumuni la Mohamed Dewji Mo anataka awekeze hela Simba ili mwisho wa siku Simba yule anajiendesha na yeye anapata faida kama mwekezaji, na wawekezaji wote duniani ndio wako hivyo. Ukija kuwekeza na kampuni yangu mimi bilioni 10, lazima mwisho wa siku nikupe return. So huu sio msaada. Huu sio, this is business matter, business partnership. Uwekeze kwangu mimi, mwisho wa siku upate na mimi chochote. Sasa unawekeza hela ambayo mimi haizai kwangu, utaendelea kuwekeza? Kwa hiyo tumekwamisha sisi wenyewe. Matatizo ya klabu ya Simba yanasababishwa na wanasimba wenyewe, na sisi wanasimba wenyewe ndio ambao tutamaliza matatizo haya. Na Jumamosi tutakuwa na mkutano halali ambao utapata kibali cha polisi cha wanachama wote wa klabu ya Simba. Na wito sasa kila mwanachama mpenzi wa klabu ya Simba mwenye mapenzi mema na klabu hii, siku ya Jumamosi Gwambina Lounge kuna kikao maalum cha wanachama wote nchi nzima ambao watabahatika kufika waweze kuja tuinusuru timu yetu. Ni kikao ambacho kinaratibiwa na watu mimi hapa na wenzangu ambao tumeshirikiana kuratibu kikao hicho kupata maoni na kero za wanachama wetu, ili unapoitisha mkutano mkuu twende na ajenda za pamoja na muhimu kuinusuru timu yetu. Mkutano huo ni halali ambao kibali kitatoka jeshi la polisi na wao watakuwepo kutulinda kwenye kikao. Kwa msiogope kama mtapigwa jeshi la polisi, hapana, kitakuwa ni kikao halali cha wanachama wa klabu ya Simba mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Kwa yote na nafasi yake, ambaye anaweza kuja, ambaye ana maneno, ana mchango, ana maoni ya kuja kuiunganisha timu yetu au kuinusuru timu yetu kutoka kwenye wakati huo mgumu ambao tupo nao, aje siku ya Jumamosi pale Gwambina Lounge, tufanye kikao cha wanachama, tuweze kujadiliana hawa viongozi wetu tunawafanya nini, au hawa viongozi wetu tunawajibishaje kama wanachama. Katiba inaturuhusu, mamlaka zinaturuhusu.
Kama watakuwa wamejiuzuru kama ulivyowataka kabla ya siku Kikao kitaahirishwa au kitaendelea?
Kitaendelea sababu wakijiuzuru lazima tujue baada ya kujiuzuru hatima yetu ni nini kama wanachama. Unajua wanachama wa klabu ya Simba tumekuwa kama yatima. Matatizo yetu sisi hatuna kumpelekea. Yaani hujui mpelekee TryAgain, hujui mpelekee Mangungu, hujui mpelekee Mo, hujui mpelekee nani. Tumehang tu kama vile tuko njia panda Segerea. Sio nzuri. Yaani hujui uende wapi. Unyoshe Kinyerezi au tuboke Kiembe Mbuzi Vingunguti. Sio nzuri. Ndio mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama tuko hivyo. Baba yetu sisi hatujui kumpelekea matatizo nani. Sasa wale wote tunawakabidhi timu, tunaomba kwenye mkutano mkuu waje na tuitishe mkutano mkuu wa wanachama ambao utaweza kutoa solution ya haya matatizo yote. Tukimzungumzia Mangungu awe pale, tukimzungumzia TryAgain awe pale, tukimzungumzia Isa Masudi na watu wake pamoja na Selemani Harubu, Dr. Muba wale pale, tukimzungumzia Shidi Shangazi wako pale, mwekezaji Mo Dewji aje kwenye mkutano mkuu asitukwepe. Sisi ndio tulimpa timu. Mo Dewji aje kwenye mkutano mkuu. Haya ambao wanaendelea kutaka kumnyang'anya timu tutajua hapo hapo, kwa sababu kuna zengo naundwa ili Mohamed Dewji Mo aachie timu, turudi tulikotoka. Sisi tunajua tulikotoka. Hivi hivi tu yupo yupo Mohamed na akiondoka itakuwaje? Tumetoka mbali sisi.
Dokta, matajiri gani hao ambao wanataka kuichukua Simba?
Hawapo, hizo ni za Cuba nazo, lakini siwezi ku expose hapa. Ni taarifa za kiintelijensia, lakini taarifa zilizopo kuna watu wanataka kumnyang'anya Mohamed Dewji timu na mfumo watengenezwa kumuondoa Mohamed Dewji Mo kwenye system. Kwa hiyo Dewji na watu wako, shtuka mapema, usikae kimya, njoo haraka tuzungumze. Sisi ndio wanachama, tulikupa timu.
Ni wakina nani wanaotengeneza huo mpango?
Inawezekana
Baadhi ya viongozi walioko madarakani.
Watu wa Simba, sio wa timu pinzani.
so inawezekana pia ni wawekezaji ambao wanataka labda kuja kwa nia njema.
Hawakija wana njema tunazungumza, sio shida. Simba ikataa wekezaji.
Na kama miaka mitatu Mo Dewji alikuwa atoi hela. Kwa hiyo Simba kumbe inaweza ikajiendesha. Na wengi wanasema kwamba Mo Dewji kaidumaza Simba mpaka ilipofika haiwezi kwenda tena mbele kimaendeleo. Ina maana milango hiyo itakuwa sasa inafunguliwa kwa ajili ya wawekezaji wapya endapo akiondoka. Ndio maana watu wanaona kabisa hastahili kuendelea kubakia kwa sababu ameidumaza Simba.
Hajaidumaza, angedumaza angeacha kuwa timu namba 96 barani Afrika kwa ubora. Leo ni timu namba 7 barani Afrika kwa ubora, timu ambayo rais wa FIFA anaijua, rais wa CAF anaijua na imepata mileage kubwa sana. Hapa hajaidumaza. Mtu aliyetoa zaidi ya bilioni 20.5 ametoa bilioni 20.5 bila kuwa timu ya kwake kwa asilimia 100. Kwa mapenzi tu. Kuna watu juzi hapa tulikuwa tunakwenda kwenye game Tabora. Tuliwapigia tu simu tuchangie mafuta kwenye gari yetu Costa. Walishindwa kutuchangia mafuta tu ya kufika Tabora. Sasa mwanaume mmoja atoa bilioni 20.5. Bilioni 20 peke yake. Hajawa mmiliki halali wa timu. Ni mwanachama tu kama mimi, ni mshabiki na mwekezaji ambaye amekwamisha kila siku na zengo. Leo pita huku, pita huku, si FCC, si Lita, si wapi.
Ndio hizo unazozidai mpaka za boxer.
Unaona vizuri? Kwa hiyo huyu wa hivi ametoa hela zake, ni mapenzi makubwa, mahaba ambayo anao. Na sisi ndo Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito. Ulisikia pale rais Mheshimiwa Waziri wa Damas Ndumbaro alisema watu wa Yanga wamlinde Rais Engineer pamoja na GSM kwa wivu mzito. Sisi Mohamed Dewji Mo tutamlinda kwa wivu mzito sana, kwa sababu tunamtaka. Kama itatokea tumefanya mabadiliko ya katiba ya kuruhusu wawekezaji wawili mpaka watatu, yeye atakuwa ndo main sponsor. Alafu watakuja hao wengine kuattach chini yake. Hatukatai kwa sababu tunahitaji watu wengi waje. Hata ukija wewe na mahela yako njoo, tutakaa mezani.
Hapa si ni mzigo, kama watamzidi mzigo.
Kama akimzidi mzigo sawa, lakini Mohamed Dewji hawezi kuondoka. Labda atuambie sisi nimeshindwa jamani, labda naomba nijitoe. Lakini sisi Simba hatuwezi kuachana na Mohamed Dewji Mo. Tunahitaji wengine waje, lakini sio eti yeye atoke. Yaani kuja wengine haimaanishi kama yeye tumtoe. Sio na nzuri. Mohamed Dewji Mo ndio kubaki Simba na hao wengine tunawataka waje waite hela.
Kwa hiyo kwa kauli yako ni mwekezaji wa maisha wa Simba.
Sijakwambia kwamba ni mwekezaji wa maisha. Nimesema anatufaa, katutoa mbali, mapenzi yake kabla ya kuwekeza amekwanza mapenzi. Kila kitu fanya for love. Unaamka asubuhi saa 10 za usiku unaenda kutafuta habari kwa sababu unaipenda kazi yako. Kuna mwingine anaamka saa 3 usiku, saa 5. Unaona vizuri? Kwa yule anaipenda ni mapenzi, anaipenda Simba. Simba iko moyoni mwake. Mimi Dr. Mo kutoka hapa kwenda Mwanza, kutoka hapa na kwenda Zambia Ndola, maana ni mapenzi. Kuna mtu ana pesa nyingi kushinda mimi, haendi. Kwani si mnamuona mwenyekiti Mangungu na uwanjani anakwenda? Uwanjani Mangungu anakwenda? Haendi.
Kwa lazima rais au mwenyekiti wa timu uwanjani au inachoangalia ni mikakati.
Lakini sasa anasimamia nini sasa kama shughuli ya mpira tumemtuma asimamie klabu yetu ya mpira na yeye hauzuri kuisimamia na maendeleo yake. Wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, unafundisha watoto shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba. Shuleni hauji na umeajiriwa na check number unayo ya serikali. Mishahara yetu kila mwezi unapata kupitia kodi za Watanzania. Wewe unafaa kuwa mwalimu wewe? Ukitukupigia simu, kwa lazima niwepo mimi shuleni.
Kinapungua nini asipokuwepo uwanjani?
Vitu vingi vinapungua. Wewe ni kiongozi wa klabu.
Tuambie.
Kuna cha kwanza kitapungua, kwanza commitment. Unajua iko hivi, mimi mwenyewe ofisini kwangu nikimwonaga bosi Huwa nikimwonaga bosi huwa na hamasika kufanya kazi. Yaani namuona bosi wangu, bosi ndio huyu kaingia. Yaani nahamasika kufanya kazi kwa sababu nimemuona bosi. Unajua hata ile self commitment unaipata kwa sababu ya nini? Ya kwamba umemuona bosi wako kwenye eneo lako la kazi. Lakini kama kuna shida ndogo ndogo zinafanyika, zinahitajika wewe msaada wako. Ni rahisi kutatua kuliko kupigana simu, si upo? Shida za kiutawala si lazima kupigiwa simu. Mimi najua kuna siku moja kuhitajika kusoviwa jambo, ilibidi mpaka ziandikwe email zitumie simu, tukaferi. Kwa sababu viongozi hawapo, timu kaachiwa Ahmed Ally. Timu kaachiwa Ahmed Ally na mashabiki wa Simba. Hatuwezi kumwachia timu Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya Simba, sio kiongozi wa juu. Tunataka viongozi wetu uwanjani waje wakae na timu. Kiongozi, wachezaji wapata changamoto, wanakuja ofisini kwako, unasema una appointment nao. Hivi wewe tumekuajiri ukasimamia hawa wachezaji, ndio main business ya mpira, ndio main mpira, ndio main business ya club. Anakuja leo mchezaji ana changamoto zake ofisini, anakuambia please boss, nataka kuongea na wewe. Unamwambia bana, hauna appointment na mimi, weka appointment. Kweli hufai kabisa kuwa mtumishi wetu, hufai kabisa yani kuonekana kwenye hilo eneo, unatakiwa uondoke na ufukuzwe kabisa na viboko uchapwe. Unaelewa vizuri? Yani anakuja mchezaji hivi, ni mchezaji huyu akijibiwa hivyo atakwenda uwanjani kupambana na nani na Ziki vizuri, akakaba vizuri. Atakwenda uwanjani kupambana kwa ajili ya klabu ya Simba. Kiongozi wake kamjibu kwamba siwezi kuongea na wewe kwa sababu sina appointment na wewe.
Naonea wivu Yanga.
Unaona vizuri? Yanga tunaonea wivu, sio wamefanikiwa kipindi hiki. Utataka kuonea wivu? Mimi hebu ni uchungu wangu, mimi wivu wangu ni wa maendeleo, ni kukinunua gari wewe na kwa nini kanunua gari? Ukifanikiwa kafanikiwaje? Na kufuata bana, umefanikiwaje bana wewe bana, mimi na feri, nipe njia. Lazima wivu wa maendeleo nao. Yanga ni wamefanikiwa kipindi hiki. Kwa mwaka huu mmoja miwili tatu wamefanikiwa. Hayo kama kupiga hat-trick. Hat-trick maana yake vikombe vitatu. Kakupiga hat-trick ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka hujapata kombe na kimoja. Hajafanikiwa. Bado tuendelee kukubali kwamba Simba hatuna matatizo, tuendelee kukubali si Yanga hajafanikiwa. Acheni zenu bana.
Wewe binafsi umewafuata Yanga kuomba ushauri wa mnafanikiwaje kama mwanachama mkubwa na mwenye ushawishi?
Nimewambia kwa kipindi hiki Yanga kafanikiwa, ni kweli, nitakataa kati mafanikio yanaonekana. Pia ni biashara ya wazi inaonekana.
Wewe kama mwanachama mwenye ushawishi umewafuata kuhakikisha unatoa elimu kwa wenzako au kwa viongozi kwa namna ambavyo sehemu wamefanikiwa Young Africans kupiga hat-trick?
Nimewaambia kwamba kama Yanga wanafanikiwa kwa miaka mitatu, nyewe mnashindwaje? Akili ni zile zile, rangi yenu ni ile ile, wao ni viongozi wale wale na nyewe ni wale wale. Wanawashinda wapi? Ina maana kuna sehemu kuna uongozi tumekosea kama klabu, kusimamia klabu, kuinvest kwenye pitch, wachezaji wazuri, quality players. Tunahitaji mshambuliaji, tunaitwa Pa Omar Jobe Masai. Sio unaelewa vizuri? Tunahitaji kiungo wa chini miaka watatu leo hatujaitoa kiungo wa chini. Wanazunguka, wanakuletea sawa dogo. Hawa kwa Dr. Moso wanaongea sana, tumetesa dogo.
Umesema Yanga kupiga hat-trick ya ubingwa mara tatu.
Ya ubingwa.
Hivi ulishaenda wewe kama wewe ulishaenda kuomba ushauri wamefanyaje? Kwa sababu kuna sehemu umesema kwamba umeona mwenzio amenunua gari unatamani kujua amefanikiwaje. Ulishaenda kule au uliwashauri waende?
Mimi najua walichokifanya mpaka kufanikiwa. Yaani namna ambavyo wamepita kufanikiwa. Na ndio tunawaambiaga watu wetu, viongozi wetu kwamba Yanga wamepita hapa, wamepita hapa wakafanikiwa. Hata kwenye huu mchakato wa wanachama, sio juzi wametangaza ajira ya mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa wanachama. Ni baada ya kelele zetu sisi. Mbona msajili watu? Leo unaona wanakuja kwenye AGM, mkutano mkuu wa chama. Yanga wanajisifu kabisa confidently kwamba wameingiza milioni 100. Mimi nilikuwa nafuatia kituo na kituo. Milioni 613 kwenye eneo la wanachama peke yake. Shemaron tumesajili shilingi ngapi? Wile Somo na tumesajili shilingi ngapi? Huyu nani Henock Inonga shilingi ngapi? Kwa hiyo milioni 613 inaweza kutosha wachezaji wawili mpaka watatu wazuri Afrika ambao mnaweza mkawaleta kuwasaidia. Hapo ni nje ya kugusa hela ya mwekezaji wala sponsorship aina yoyote. Mnampunguzia majukumu nani? Mwekezaji. Kwamba hii klabu pamoja na kwamba wananihitaji, lakini pia wana eneo lao la kuzalisha hela linawasaidia kukizi vitu vidogo vidogo. Unaelewa vizuri? Na mimi ndio maana siwezi nikaoa mke ambaye hafanyi kazi. Kama mnaoa wake ambao hawafanyi kazi, wawezesheni wawe na ajira, kwa sababu wanakusaidia vitu vidogo vidogo ukiwezesha. Fida wa klabu ya Simba kwamba huyu ni sing sheet. Hivi unamjua sing sheet wewe? Yaani kwamba ni kiungo tiara huyu, anakaa katikati pale, anailinda back four. Yaani mnusa hatari. Hatuna klabu ya Simba.
Unaweza ukatolea mfano hata watu wa Yanga.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunaletewa viungo, unaletewa saa dogo ili Dr. Mo umeongea sana.
Ndio mkabaje? Saa dogo anakuja. Dakika 20 kashachoka, akiingia uwanjani anaomba kuchoka. Akitolewa anashukuru, anasali sala zote. Hujakaa sawa. Unaitoa Bakari Sali ambaye sio kingo mkabaji, naye ni box to box. Kwa ni vichekesho, tumechoka si ya maigizo. Tunatumia gharama nyingi kwenda uwanjani, si mnatuonaga jamani? Tunaingiza hela nyingi, tunalipia viingilio vikubwa. Mimi Dr. Mo mechi zote za nchini nimesafiri. Hamna mechi ambayo nimekosa. Mechi 30 zote nimehudhuria. Hamna mechi ambayo nimekosa. Na maana yake nalipa kiingilio kwa hela kubwa. Wewe unajua nyinyi waandishi mnaonaga tunatoka mikoani, tunatoka Mwanza nyinyi, Dodoma si wapi, tunasafiri sana. Kwa nini? Mapenzi ya klabu yako ifanye vizuri. Sasa yale ambayo unatarajia yafanyike hayafanyi. Unajiuliza hawa walioko madaraka hivi hawana macho kwamba hawaoni? Hawana masikio kwamba hawasikii? Unaona vizuri? Maana yake ni makusudi ya kutukwamisha vizuri, kutukwamisha kirahisi sisi. Tuendelee kupata tabu kipindi hiki. Hatutaki. Sisi tumechoka tabu sisi.
Na Dr. Mo hapo hapo kwenye tabu, watu wanasema tabu itazidi kuendelea pale pale kwa sababu mpaka sasa hivi ratiba ya ngao ya jamii ishatoka Ni zenu Young Africans.
Tarehe 8.
Lakini nyinyi mnaendelea migogoro, wenzenu sasa hivi wanaenda kuingiza maingizo machache kwa ajili ya kuboresha kikosi chao.
Sasa ndugu yangu, sikia maandishi kwambia. Fikiria tu hiyo tarehe 8 imetoka, mimi nikaanza kushtuka mama yangu. Mara ya mwisho tumepigwa goli 2. Mechi ya kwanza Novemba 5 tumepigwa bao 5. Unaona vizuri? Zikatoka taarifa kwamba tumehujumiwa na nani? Na wachezaji. Kama tumehudumiwa na wachezaji na baadhi ya viongozi, na nyinyi viongozi mnawajua, wewe kiongozi umechukua hatua gani? Si waajibishe wachezaji. Na uje utuambie bwana hawa walituhujumu, ushahidi huu hapa, ili serikali ichukue hatua na mamlaka zichukue hatua. Leo imetoka ratiba tarehe 8. Mama yangu nashika kichwa kwa sababu hata hii kamati ya usajili ya klabu ya Simba ambayo imeteuliwa na Mohamed Dewji Mo, ambayo tayari imeshateuliwa inaendelea na mchakato. Wajumbe wamesikia jana wamekataa, hawaikubali kwamba kuna kamati zinaundwa wao hawazielewi na wakisajiliwa wachezaji hawawezi kuwapitisha. Maana yake kuna mpasuko mkubwa. Kwa hivi vyombo viwili, upande wa mwekezaji na wajumbe wake na upande wa wanachama na wajumbe wake. Kwanza wanatakiwa tukae mezani tuzungumze, lakini pia wale wote waachie ngazi kwa sababu wameshindwa kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Ni watu ambao sio wa kweli. Kama ukiwa kiongozi sio mkweli huwezi kusimamia ahadi zako, maana yake hutufai. Ulituambia bilioni 20 zimewekwa Simba, wewe kiongozi ukatuthibitishia, baadaye unakuja kutuambia bilioni 20 Simba hazipo, tueleweje? Maana yake ulidanganya wewe na mwekezaji na wewe mwenyewe kiongozi wetu ambaye tulikuchagua ukatudanganya kwa manufaa ya nani? Maana yake kama umetudanganya basi wote bodi yenu yote ni waongo, mtupishe tulete watu wa kweli watakaosimama kwa sababu kwa niaba yetu sisi wanachama wa klabu ya Simba, ili tuweze kuyaishi maono ambao tunataka tufike Simba. Kwa hiyo niseme tu kwamba usajili tuna wakati mgumu, kwa sababu unaona kelele zimeshazuka, hawaitambui kamati ya usajili, lakini pia wanasema mchezaji akisajiliwa hawatomtambua. Ina maana hiyo ni controversy tayari umetengeneza, ni tension kubwa, maana yake sintofahamu. Na ndio maana nasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo kuokoa kile ambacho amekiweka ndani ya klabu ya Simba, aiambie bodi itishe mkutano haraka, tunamhitaji yeye kuna mkutano mkuu wa wanachama wa dharura, wasije tu wajumbe, aje Mohamed Dewji Mo, aje mwenye huyo Try Again na watu wake, aje mwenyekiti Mangungu na watu wake, hata kama atakuwa amewatengua kesho kutwa hapo, waje kwanza tuwaulize maswali magumu wakiwa pale. Nyinyi kwa nini mtudanganya kwa miaka mitatu tukahisi ni viongozi sahihi, kumbe hakuna kitu. Unaona vizuri? Waje pale tuwape maswali magumu, watupe majibu mazuri. Then from there Simba bora na njema tutaanza kuiunda kuanzia pale, baada ya kusafisha mapanga, kusafisha uchafu wote huu ambao upo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Try Again na watu wake wachie ngazi, Mangungu na watu wake wakae pembeni. Upande wa mwekezaji ameshaonesha njia, wajumbe 6 wameshakubali kuachia, bado Try Again. Upande wa huku Mangungu na watu wake wamesema wajiuzuru, nao tunawaambia sasa, Mangungu na watu wako kaeni pembeni, tumewachoka, hatuwataki, mmeshindwa, hakuna kwa kutuambia sisi.
Watafute klabu yao.
Watafute klabu, klabu yao ni ya Simba, lakini sio viongozi wa Simba. Yaani kutokuwa kiongozi haimaanishi klabu yako sio kuwa Simba. Wao sio na Simba. Wao mbona mimi sio kiongozi lakini mwana Simba. Kwa wao wataendelea kuwa na Simba lakini sio viongozi wa Simba. Waje tukae tuseme lugha moja. Hizi lawama ambazo tunalalamika sisi na wao watazitageuka upande wao, watakuwa wanalalamika.
Dokta, kwenye haya yote ambayo yanazungumzwa tugundue kitu. Katiba yenu inaweza kawa haiko sawa
kabisa. Katiba yetu haiko sawa kwanza. Hiyo katiba ambayo haiko sawa pia inakiukwa. Katiba haiko sawa lakini pia inakiukwa. Na niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, tutakuwa kama kitu hili ambalo tunalisukuma na kuleta mkutano mkuu utakuja wa dharura. Ukija mkutano mkuu wa dharura, wajitokeze wana Simba wote waje. Na hili tukaliseme pale kwenye mkutano mkuu, tuwaambie tunahitaji mabadiliko ya katiba mpya ambayo kwanza hatupa nafasi, sio miezi miwili au mwezi mmoja.
Watoe mwaka mzima kuidiscuss katiba iweje, ili wafikie Watanzania wote wa vijijini, mijini, kila mmoja kwa weledi wake aweze kuona mapungufu na ubora wa katiba hii, kisha tuweze kuamua nini kifanyike kwenye katiba yetu ambacho kitaisaidia klabu ya Simba, ili upande wa mwenyekiti uweze kuwa na nguvu, kwa sababu kwenye katiba iliyopo mwenyekiti wetu anaingia kama mjumbe. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana. Nadhani masuala yamefikia mwisho, nisiwachoshe. Kikubwa sisi ni wana Simba, migogoro ya klabu yetu itatuliwe haraka iwezekanavyo ili tuinusuru klabu yetu ya Simba, lakini sisi ni wana Simba, tutaipigania Simba yetu mpaka tone la mwisho kuhakikisha kwamba hawa wadhalimu wanaondoka, hawa ambao wanatufikisha hapo wanaondoka. Mo bado tunamhitaji mwekezaji wetu, tutampigania, na hii dhamira mbovu ya kutaka kumhujumu na kunyang'anya timu itashinda na italegea kwa uwezo wa Mungu. Mangungu na watu wake watupishe, TRY AGAIN na watu wako mtupishe, mmeshindwa na mmeferi kabisa, hakuna kutuambia. Kikubwa tuungane siku ya Jumamosi, tokezeni kwa wingi, tutakuwa na mkutano mkubwa pale wa wanachama, mkutano halali, tuweze kuzungumza zaidi ya haya. Mwisho wa siku tuna mkutano mkuu tukiwa na adhimio moja kama wanachama. Simba nguvu moja.